Leo ni siku ya kusifu na kuabudu, lakini ni lazima tupate neno. Haleluya! Ni lazima tupate neno la uzima. Haleluya! Halafu tutaendelea na kusifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niko hapa, sio mhubiri wa siku ya leo, lakini ni kwa sababu ya neema na upendo mkuu ambao Mungu ametupa leo, tukiwa tumetembelewa na wageni. Nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kutambulisha tu wageni ambao tuko nao leo hapa, ingawa si wageni sana, ni wageni wenyeji. Ndani yetu tunaye Bishop Dr. Machibya. Karibu sana, unaweza ukasimama tu kaje ukatusalimia na ukatutambulisha mgeni uliongozana naye. Haleluya! Chapa makofi mengi sana kwake.
Haleluya. Tupungiane mikono hewani. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona kwa mara nyingine leo tarehe 2 mwezi wa 6, baada ya muda mrefu kidogo. Lakini pamoja nami kuna mgeni nimekuja naye, tunafanya kazi na yeye ya Bwana. Karibu sana, wasalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa kuwepo hapa. Kwanza niwapongeze vijana. Mimi wanajiita ni mwenyekiti wa wenye viti wa vijana, kwa sababu vijana na wafahamu vizuri. Wakati nimekaa hapo nilikuwa natabasamu, namuona mwimbishaji yule kijana alikuwa anaimbisha hapa. Alikuwa anatamani nipae juu nimnyanyue alafu nipae naye kwa kazi nzuri aliyokuwa anaifanya. Sio ameenda wapi? Mungu aendelee kumtia nguvu kijana mwenzangu. Kwa jina naitwa Pastor Ayubu, niko pamoja na babangu. Sisi ni wapindua ulimwengu. Tunaupindua ulimwengu huko uliko na nyinyi hapa mnaendelea kupindua. Sema amen.
Amen.
Na nashukuru kiongozi kutupa nafasi kufika mahali hapa. Kwa kweli niko chini ya babangu Dr. Machibya, tunashikiana pamoja na tuwakaribishe sana kwa wapindua ulimwengu. Asante sana.
Mbarikiwe sana. Mimi ni mwenyeji, sina mengi. Karibu baba.
Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sijui kama mmeelewa kwa nini watu wamefika, kwa sababu wiki ijayo tuna mkutano mkubwa sana hapa. Kuanzia Jumatano tuna siku 5. Sasa umesikia wako kwenye kupindua ulimwengu. Haleluya! Haleluya! Kwa lazima ulimwengu upinduliwe. Haleluya! Ni lazima yale ulikuwa unayapitia yapinduliwe. Haleluya! Kama ni magonjwa lazima yapinduliwe. Kama ni hali yoyote lazima ipinduliwe. Haleluya! Kwa jina la Yesu lazima dunia ielewe. Haleluya! Karibuni sana watumishi wa Mungu. Asante sana. Basi nimkaribishe mchungaji Mama Askofu kwa ajili ya neno la leo. Karibu sana mama. Tusimame tuchape makofi wakati anakuja madhabahuni.
Haleluya, chapia Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Haleluya. Jamani. Hii amina sio watu waliookoka. Haleluya. Bwana wabariki sana. Tuchape makofi kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kalia kiti chako cha muujiza. Haleluya. Ninayo furaha kubwa sana kupata neema ya kuwa mbele zenu tena Jumapili ya leo. Amen. Amen. Ni Jumapili tatu zimepita sikuwa pamoja na nyinyi, si ndio? Lakini nimepata neema ya kurejea tena nikiwa salama, na nimekuta wote mkiwa salama, bado mnaendelea na kazi ya Mungu. Bwana wabariki sana. Amen. Amen. Nimeambiwa na Bethania Rwanda niwasalimie, kwa hiyo nawafikishia salamu zao, mzipokee.
Tanzania tumeokoka, lakini kuna jambo moja ambalo hatujaokoka huko. Haleluya. Hatujajua maana ya kupiga kelele au vigelegele na makofi kwa ajili ya Yesu. Tukiwepo nyumbani kwa Bwana, sahau yale yote uliyoyapitia wiki nzima. Njoo ukifurahia, njoo ukitegemea kupata jambo jipya kwenye maisha yako. Unapokaa kama mgonjwa, na utakuwa mgonjwa kabisa. Ukiingia nyumbani kwa Bwana, hata kama unaumwa, tegemea uponyaji kwa kupiga vigelegele na makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tunaposema piga vigelegele kwa sababu unakutana wengine wanakuangalia kama katuni. Utazani ni mtu mzima anaangalia katuni kwenye TV. Amen. Tumeokoka kwa yote, lakini hata hili lazima tutaokoka tu. Haleluya. Haleluya. Unajua, katika kumchezea Bwana, katika kumwabudu Bwana, katika kumsifu Bwana, katika kupiga vigelegele, kuna magonjwa yanaachia, kuna vifungo vinaachia. Hupaswi kusubiria hadi mchungaji akuwekee mkono au askofu akuwekee mkono. Kwa vigelegele vyako vifungo vinakuachia. Bwana wabariki sana. Amen. Nilikuwa nimewamisi sana. Ninawapenda sana. Nyinyi ni wa thamani machoni pa Bwana, pia ni wa thamani Bethania. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Angel. Nimemwona tena nyumbani kwa Bwana. Bwana kubariki sana. Pia ninashukuru Mungu kwa ajili ya Baba Alice. Jana hata leo asubuhi nilikuwa nawafikiria, nasema ni muda mrefu sijamwona Baba Alice na Mama Alice, lakini Mungu ni mwaminifu, amekuja. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nikimsihi Mungu tangu saa baba aliniambia kwamba nitasimama Jumapili ya leo, nikimwambia Bwana, hivi nikisimama mimi niwaambie nini watakatifu wako? Haleluya. Nilikuwa nikimuuliza Mungu, nitazungumza nini na watakatifu wako? Maana haipendezi utumie akili ya kibinadamu wakati unasimama kwenye madhabahu ya Bwana. Kubali mbingu ziweze kutumia akili yako, ziweze kutumia mawazo yako, ziweze kutumia ulimi wako pia. Haleluya. Ukitaka kujitumia kama vile unavyotaka au kutumia akili zako za kibinadamu, basi utalisha watu matango pori. Jina la Bwana libarikiwe. Aliniambia jana ya kwamba nitasimama. Nilizani ni yeye atakayefundisha leo. Amen. Lakini nikamwambia Mungu, nalo neno. Jina la Bwana libarikiwe. Nikatafakari kwa akili zangu za kibinadamu, kwa kusoma Biblia, nikasikia ya kwamba nifundishe kuhusu mafanikio. Lakini cha ajabu sana, nilipokuwa mahali hapa usiku kwenye maombi ya Jumamosi, nikasikia Roho wa Bwana akinishuhudia sana nifundishe kuhusu Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema sasa ninabadilishaje tena somo hili? Mimi nimeandaa na hata yale yote niliyoandaa nilipoanza tena kusoma naona hayaingii. Jina la Bwana libarikiwe. Ikaja tu fundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Amen. Kuna watu wengi wanakaa wakizani ya kwamba Roho wa Bwana huwa anashuka wakati wa Pentekoste tu peke yake. Hapana, kwa Mkristo yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila siku anapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Kila siku anapaswa kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikasikia sana Roho wa Bwana akinishuhudia nifundishe kuhusu Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitafundisha kwa uchache, lakini ukiandaa moyo wako utapokea na nguvu za Bwana zitakugusa. Ninatukuza Mungu kwa sababu nimeona nguvu za Bwana zikitembea ndani ya ibada siku ya leo. Amen. Kuanzia kwa praise hadi ndani ya ibada nzima, nimeona nguvu za Mungu zikitembea.
Bwana wabariki wana praise. Haleluya, haleluya. Bila kuchelewa, naomba msomaji wangu umuhimu wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kuna umuhimu wake. Samahani kwa wale wageni ambao hawanijui, Kiswahili changu si kizuri sana kwa sababu mimi si Mtanzania. Haleluya. Kwa hiyo hata hivyo ninajitahidi pamoja na Mungu. Amen. Kwa hiyo pakipita neno ambalo huelewi vizuri, mwambie Roho wa Bwana kutafsirie uweze kuelewa. Amen. Amen. Kuna umuhimu wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukaokoka, unaweza ukabatizwa kwenye maji mengi, lakini usipate kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini ni vitu viwili ambavyo vinaenda kwa pamoja. Haleluya. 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 Kwa kama kuna umuhimu wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni lazima tuweke bidii ya kutafuta huyo Roho ili aweze kujaa ndani yetu. Inawezekana umebatizwa ni miaka 5, wengine ni 10, hujawahi hata kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ikiwa hivyo, jichunguze mara mbili mbili. Ni nini ambacho hakiendeki ndani yako? Jinsi nguvu za Roho Mtakatifu hazijai ndani yako wakati umebatizwa kwa maji mengi, umempokea Kristo, umempokea Yesu, lakini bado hujapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Chunguza mara mbili mbili. Rejea kwenye magoti, muite tena upya. Haleluya. Haleluya. Unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ina maana umejiachia mikononi mwake ili aweze kutawala na kutamalaki ndani yako. Ina maana umetakaswa kabisa na yeye umempa nafasi ya kuongoza kila kitu ndani yako. Lakini kama bado kuna vyumba unabana kwa mambo fulani fulani, ni ngumu sana Roho wa Bwana akakutembelea na kujaa nguvu zake. Amen. Haleluya. Sijui ni kwa nini, lakini kila mara ninaposimama huwa nawaambia Bwana anapoachia neno ana sababu. Roho Bwana anapoachia neno anahitaji mtu mmoja ili aweze kumsaidia, kwa sababu yeye ni msaidizi wetu. Haleluya. Mwanangu, nisomee Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19.
Biblia inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena tusilewe kwa mvinyo, bali
Mjazwe Roho.
tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ndani ya mvinyo kuna ufisadi, lakini ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu mpya, kuna kubadilishwa, kuna kwenda kwenye viwango vingine.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna watu wengi ambao kabla hawajapanda madhabahuni huwa wanachukua kitu kidogo. Haleluya. Anachukua mvinyo kidogo, ndipo anapanda madhabahuni. Hachukui kiwazi, anachukua kiuficho. Alafu anaanza kunena, unadhani ananena kwa lugha za mbingu. Hapana. Hapana. Roho wa Bwana hafanyi kazi na yule ambaye anayetumia kilevya chochote. Tuko pamoja? Dr. Machibya, niko sawa? Haleluya. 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 Tusidanganyane. Roho wa Bwana huwa anatembelea pale ambapo pamekuwa patakatifu, ambapo hapachangamani na kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Tusilewe kwa mvinyo. Heri tuleweshwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana unapojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wengine wanakuwa kama walevi. Kuna wengine wao wanashikwa wanadhani ni mapepo, lakini ni nguvu za Mungu. Haleluya. Tumpepe Yesu. Naona wengine wanasinzia, sijui. Bwana kuguse. Haleluya. Haleluya. Rudia mstari wa 19.
Biblia inasema mkisemezana kwa zaburi
Mkisemezana kwa saburi
na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisemezana kwa saburi na tenzi, haleluya, huku tukiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwetu. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Katikati ya sifa, katikati ya maabudu, Mungu yupo. Amen. Mungu yupo katikati ya sifa na maabudu. Ukijua ni faida gani iliyopo katikati ya kusifu na kuabudu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ukikaa ukafunguliwa macho ya rohoni, ukaangalia katikati ya sifa na kuabudu, malaika ambao wanakuwa mahali hapo, nguvu za Mungu ambazo zinakuwa mahali hapo. Lakini tukiwa tunasifu katika roho na kweli, waimbaji wakisifu katika roho na kweli, wakiabudu katika roho na kweli, wachungaji hatuna kazi. Nakwambia ukweli. Wakisimama wakiwa ni kitu kimoja, wakishikamana, nia yao ikiwa ni moja, wakimkaribisha Roho wa Bwana, wakasifu na kuabudu katika kweli na haki. Wachungaji hatuna kazi, tunakuja tu kumalizia. Haleluya. Kwa sababu katikati ya sifa vifungo vinaachia, katikati ya sifa magonjwa yanaachia, katikati ya sifa tunapanda level ya kiroho, katikati ya sifa tunauona mkono wa Bwana ukigusa, katikati ya sifa tunapata mabadilisho.
Amen.
Lakini usipoingia deep ndani kwinjira gamba wakati wa kusifu na kuabudu, usitegemee hata neno litakugusa. Katika kusifu na kuabudu ni maandalio ya moyo wako ili uweze kutoka mahali kwenda level nyingine na neno lije limalizie.
Saa zingine nasikia tukisifu vizuri, ninasikia mbingu zinafunguka. Natamani hata tuendelee neno, kila mtu asome, maana ana Biblia. Pale uwaga nakorofishana na mzee, anaangalia muda, namwambia acha wasifu na kuabudu. Haleluya, haleluya. Maana ninajua ni faida gani iliyopo ndani ya kusifu na kuabudu. Kabla hatujaendelea, ngoja nitoe ushuhuda kidogo tu. Hivi ninavyojisikia ni kama ibada ilishaisha, hapa tunamalizia tu. Haleluya! Nani anaona kama ninavyoona? Bwana wabariki sana. Kwanza mnanipenda bado? Mnanipenda bado jamani? Bwana wabariki sana. Kabla sijaokoka nilikutana na nguvu za Mungu katika kuabudu. Haleluya. Nilikuwa sijajua maana ya kusifu na kuabudu. Lakini Mungu ambariki mtoto wa dada yangu, baba namjua Nicole. Alikuwa ameokoka bado ni mdogo. Mimi nilikuwa ni mkubwa pia, nilikuwa na watoto. Lakini nilikuwa sijapata neema hiyo. Tumelala kitandani, akawa ananifundisha nyimbo fulani hivi ya Kinyarwanda. Nilipoanza kuimba, si ananifundisha. Nilipoanza kuimba, maisha yangu ilikuwa mara kwanza ninabubujika na kulia. Ninasikia nguvu za Mungu, nasikia majuto ndani ya moyo wangu. Nasikia najutia kwa nini miaka yote hiyo sijamjua Mungu. Ndio maana ninapenda kusifu na kuabudu. Ningekuwa nina sauti nzuri, oh, ningemwambia Mungu badilisha, mimi niwe wa kusifu na kuabudu tu. Haleluya, haleluya. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, sauti yangu ni ya kuhubiri na si ya kuimba. Oh la la. Nikiimba utazani sijui. Haleluya. Kwa hiyo kilichosababisha mimi niokoke, kilichosababisha mimi nijue ya kwamba kuna nguvu katika kusifu na kuabudu, ni siku niliposikia nguvu hiyo, na nilikuwa bado kabisa niko kwenye mambo yangu ya dunia. Amen. Bado nilikuwa kwenye vifungo, lakini siku hiyo nilikuwa kitandani. Wakati anaimba, nalikuwa na sauti nzuri ambayo inanyooka kabisa. Anaimba ananifundisha. Alikuwa na shauku ya mamake mdogo aokoke. Wakati ninarudia nyimbo hiyo, nasikia kama vile moyo wangu unabadilishwa kutoka sehemu. Haleluya. Sijui alinifundisha tu nyimbo, hakunifundisha maneno yaliyomo yanasema nini. Lakini pamoja na Roho wa Bwana, kwa sababu tangu sijawa ndani ya tumbo la mama yangu, Mungu alikuwa anajua ipo siku nitasimama Bethania ili niweze kumshuhudia. Na ndiyo maana siku hiyo, ngoja nikwambie, kila mtu ana njia ambayo alikutania emo na Mungu. Haleluya. Kila mtu ana mahali ambapo Kristo alimtoa. Na kila mtu, Mungu ana makusudi kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Alikonitoa mimi siku alikomtoa Mzee Ndaki. Haleluya. Ndipo nikaona nguvu iliyopo katika kusifu na kuabudu. Ndani ya kusifu na kuabudu, Roho Mtakatifu anatembea, anafanya kazi. Haleluya, haleluya. Nimeshaona mara nyingi sana watu wanashuhudia, anakuja kushuhudia ya kwamba ameponywa katikati ya maabudu. Nilikuwa naabudu, nilikuwa naumwa 1 2 3, lakini wakati wa kuabudu nilisikia naachiwa, nilisikia nimekuwa mwepesi, nilisikia 1 2 3. Na ndiyo maana wakati wa kusifu na kuabudu mara nyingi huwaga najikuta ninalia kama mtoto mdogo. Mara nyingine huwa nasikia hata aibu, nasema sasa mchungaji nalia mbele ya waumini, jamani, si shida hii. Lakini sio mimi. Ni Anza kusikia nguvu ile, nasikia kuna kitu kinabadilika. Ninauona utukufu wa Bwana, ninafikiria alikonitoa, ninaangalia nakonipeleka, ninaangalia shimo alilonitoa ndani. Oh, chapa makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nisomee Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 10.
Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Rudia.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Huo utakatifu, hapana mtu atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Haleluya. Tunaposema utakatifu ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaposema utakatifu, moja kwa moja ni Roho wa Bwana ndani yetu. Ina maana asipokuwepo Roho wa Bwana ndani yako ni tofauti, hutamuona Bwana, kwa sababu yule ndiye anayetuongoza njia sahihi ya kuweza kumuona Bwana. Haleluya. Nataka niwaulize kitu. Nimewaboa eh? Haleluya. Haleluya. Mbona kama tuko msibani? Nalifurahia waliponiambia niende nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Sasa hivi hicho kinywa chako au ulimi wako ulipewa nini? Amina yako ni mpaka uhongwe hela. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme tu ukweli. Hivi unajua mhubiri anaposimama ni mawili, si ndio watumishi? Usiposikia amina, wenda wameingia deep au hawapo kabisa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Unajua inakatisha kabisa. Unatoa mtu kwenye ule uwepo, unamtoa kwenye level, kumshusha kabisa.
Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa.
Walipomaliza kufanyaje?
Kumwomba Mungu.
Kumwomba nani?
Mungu.
Kumbe ili tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, kuna kuweka bidii ya kutafuta, kuna kuweka nguvu ya kutafuta ili Roho wa Bwana aweze kushuka. Kuna maandalio ya moyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Walipomaliza kuomba, walipomaliza kuomba, ndipo Roho wa Bwana akafanyaje?
Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ningekuwa wewe ningechapa makofi hata wachungaji kweli jamani. Sikiliza, ukipata ujasiri wa kusimama mbele ya umati na kuhubiri neno la Mungu, jua ya kwamba ni Roho wa Bwana amekujaza nguvu hiyo. Kwa nguvu yako huwezi chochote. Walipomaliza kuomba wakajazwa Roho Mtakatifu, ndipo wakapata nguvu au ujasiri wa kuhubiri neno la Bwana. Pasipo na Roho wa Bwana huwezi kusimama hata kufungua kinywa chako hapa kuomba.
Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo kuwepo nguvu za Roho Mtakatifu hakuna lolote ambalo tunaweza. Yeye ndiye atutiaye nguvu. Yeye ndiye anatupa ujasiri. Yeye ndiye anatuondolea aibu. Yeye ndiye anatushika mkono ili tunaposimama mbele zenu tuweze kupata cha kuambia, tuweze kupata chakula cha kuwalisha, ili muweze kushibishwa naye.
Amen.
Bila yeye sisi hatuwezi lolote. Na wewe usizani ya kwamba utajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa bahati. Haitatokea. Maandalio ya moyo, maombi, haleluya, na kisha unajazwa. Hutalala saa 24, hutakula siku 31, eti unasubiria kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna gharama. Ipo gharama. Walipomaliza kuomba, hao walikuwa ni mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Waliomba kwa moyo mmoja, wakiwa na nia moja, wakitenda kwa pamoja. Nao walipomaliza ndipo wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na wakapata sasa ujasiri. Yawezekana walikuwa hawana ujasiri wa kulizungumzia neno la Bwana. Yawezekana walikuwa hawawezi kusimama mbele ya watu, lakini walipojaa nguvu za Roho Mtakatifu wakapata ujasiri wa kulitangaza neno la Bwana. Haiji tu hivi hivi, hapana. Kuna gharama, wana wa Mungu. Kuna gharama.